Ndugu wapendwa, mimi ni Mkamba David, msemaji wa jeshi la PAPCO ambayo imeongozwa na General Matebura Daniel, General na Kiliba. Hapa tumepatikana Mwenga leo, tuko tariki 19 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Hapa tuko Mwenga na leo vendredi, siku ya tano tukitaja, tunapatikana na wanajeshi kutoka huko kwenye AFC M23 ambao wamepatikana hapa na wamekuwa watatu hivyo, wamekuwa watatu, kila mmoja tena kujieleza jina lake na kujieleza namna gani wamefikia hapa kwenye jeshi la PAPCO ambayo imeongozwa na General na Kiliba Matebura Daniel. Amjambo wa ndugu.
Jambo sana.
Wa kwanza jina ni nani?
Ombeni Kasauti Bosco.
Ombeni
Kasauli Bosco.
Kasaudi.
Kasauli Bosco.
Okay. Merci. Wa pili?
William Sanzimana Innocent.
William
Sanzimana Innocent.
Okay. Watatu?
Iraki Christian.
Iraki Christian. Okay. Mmetokea wapi kwa kufikia jeshi la AFC M23?
Tumetokea mu FARDC.
Wewe ulikuwa FARDC.
Ndio.
Mwenzako?
Na mimi nilikuwa FARDC.
Na wewe pandisha sauti. Na wewe ulikuwa FARDC.
Ndio.
Alafu na wewe Ulikuwa raia.
Mimi nilikuwa raia.
Wewe umeukamata je?
Walikamata sa vita sa Goma ilikamatiwaka, mimi ndio tulikuwa nagombana mu aéroport ya Goma.
Ndio.
Après kugomba mu aéroport ya Goma, rafora ikukwaka si bote tukatosha tenue, tukaingia mugini kujuu tuone kama tunaweza pata njia ya kupitia tufate kwenye bandugu yetu FARDC iko nyuma kusema se tutoke, bakafaa couvre-feu Goma njo bakatukamataka.
Sauti. Ndio. Ndio, ni kusema kama ulikuwa mu FARDC na baada ya kupigana na wanajeshi wa AFC M23 ukaona kama munition imeisha upande ya FARDC, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na hapo ukaamua kutia silaha yulu kwa kujirikodi kujeshi la AFC M23, si ndio?
Ndio. Tulijitosha, tulitoka mle mu aéroport tukajiingiza mugini tuketosha tenue na tunaona manjia yote nafungiwa, hakuna kwa kupita.
Ndio, ukabakia raia. Ndio.
Après nyuma sasa balifaa couvre-feu njo banakuwa natukamata sasa na kutoka mu prison ya Rutshuru.
Okay, alafu sasa ulikuwa mu unité gani, mu régiment gani, ulikuwa mu unité gani huko?
Nilikuwa mu 21 brigade R Simba za Moa.
Simba?
Simba za Moa.
Okay. Ni province gani?
Ilikuwa mu Katanga, Lubumbashi.
Lubumbashi. Eske sasa kule Lubumbashi kunapatikana vita kusudi ujiintegre mu M23? Kuko vita huko Lubumbashi wala ulikuwa tumikia wapi?
Nilikuwa natumikia Goma.
Ulikuwa tumikia Goma Nord Kivu.
Ndio.
Okay. Sawa. Kuko wengine ya kuongeza pale?
Hakuna kuongeza pale, ni kulomba tu kwa ndugu yetu nyie mtufikize kwenye
Sisi wa nani?
nyie wa wazalendo kuna gombania inji, mtusaidie kabisa sana, mtufikize kwenye FARDC iko kabisa, mtakuwa mnatusaidia sana.
Sawa. Ndugu wa pili umeitwa nani?
William Sanzimana Innocent.
Ukajikuta ukapatikana mu M23 namna gani?
Tulitoka Lubumbashi na tunaenda mu kupigana vita Goma. Tulikuwa napigana Mugoma pale, munitions iketuishia.
Ndiyo.
Tulikuwa basha tukatia déjà njia, bashafunga njia ya Bukavu.
Ndiyo.
Wanafunga njia ya mai na bakechomokea pale mu ville pale Birere na banatokea Kisenyi.
Ndiyo.
Sisi tulikuwa nyuma, hatukupata vile tutoke, njo tukiingia mu aéroport tukipigania mule, munitions ikeisha, tukiamua tukutosha matenue, tukivala matenue civil, njo tukiingia mu malupango ya batu bakituficha, kisha bakifanya macouvre-feu. Bamingi balikofia kuporo Kituku na bako nakimbia mu mabato, banapiga mu mabombe zinalungula pale, sebe tuliokokaka pale, donc ni Mungu ndio tusaidia.
Asante sana. Ulikuwa mu unité gani na wewe?
Nilikuwa mu unité 21 brigade.
21 brigade. Mlikuwa na ndugu pembeni yako pale?
Ndio kabisa.
Brigade moja.
Asante sana. Kuna ingine ya kuongeza?
Ya kuongeza ni ndiweze ongeza ni hivi tu, mimi na Mungu ananisaidia, mimi natoka kule kwa M23. Mungu ananisaidia, mimi nafika kwenye ndugu zangu wako. Donc ni kusema mbundezi kama mimi narudia tu kwenye wenzangu mimi nafika kwenye wenzangu wangu wako ni kuendelesha kazi tunapigania nchi.
Ndio. Asante sana. Ndugu watatu,
Mimi ni Iraki Christian.
pandisha sauti.
Iraki Christian.
Ndio. Tupatie ulipatikana mu M23 namna gani?
Na mie nilikamatiwa wakati walikuwa nafanya couvre-feu Goma.
Sauti tu.
Ongeza sauti huku kwenu.
Walinikamataka wakati walikuwa nafanya couvre-feu Goma, nilikuwa mganga natunza kwenye farmasi,
Ulikuwa raia?
niko raia. Wakati walinikamataka basi wakinibeba kumafunzo nikijifunza, bakinibeba kumafunzo nikijifunza, njo walituleta huko na mimi nikipata kawakaya kanani kinzi, nikipata ginzi nichomoke kwa juu ni kwetumika pamoja na wenzetu huko.
Sauti tu. Sawa. Maana ni kusema eske ulikuwa raia, ulikuwa tumika mfarma kwa pharmacien.
Ndio,
Kisha wakakukamata wakakuintegre mwa armée ya AFC M23.
ndio.
Alafu sasa kwa hivyo unaweza penda uingie mkijeshi wala unaweza penda urudilie maisha yako ya kawaida?
Ikiwezekana naweza rudilia maisha yangu ya kawaida.
Ulikuwa ulipatikana wapi? Wapi ndio walitoshiaka province gani?
Walitoshaka mu Nord Kivu Goma, quartier Katoi.
Nord Kivu Goma. Quartier?
Katoi.
Quartier Katoi. Sasa mmetokaje na kipi kimewasukuma muondoke mwa ile jeshi?
Toka ni
Nini ilituma unatoka kwa mjeshi ya AFC M23?
Chekiliacha mimi natoka ni juu niko Kongole, ile ni armée rwandaise.
Ndiyo.
Mimi naona maisha yenye bako nayo kule aimerite juste kwa na volonté kuingia ndani.
Ndiyo.
Sasa tulifika hapa Sud Kivu, njo baliniambia hapana, basi vile tuko nafaa tu kila mtu anafaa kibirode ku munjia zake ujapate ko yapiti.
Ndiyo.
Tunauliza ba civil wanatuambia hapana, kwenye bandugu yenu ba zalendo bako ni mwile kilima. Maana mnaweza kuya hata kukuya, tunawakamata, tunawabeba kwenye bako, mnapita mko bandugu yenu, mnaweza kuwa na mnapona. Njo na sie tukitoka tukichomoka kufika kwenye civil iko, tukamuuliza tuoneshe kwenye
Mko nyangula sauti kusudi tukone basikie.
mtuoneshe njia yenye nafika kwenye kudifese ya bazalendo kwenye iko. Tunawake tukifika pale tutabaexplique. Na hiyo ake pale tutakuwa na tushapona tushafika makongole wenzetu. Njo kutoka hivi.
Ndiyo. Uliona nini kusudi utoke mu AFC M23? Kipi uliona nini uliona ya mubaya?
Che miliona cha mubaya pale kabisa, militoka juu na mie balinikamata mateka, milingiaka na sipendi.
Ndiyo.
Balinishika mateka na conditions zabo pale haziko za mzuri sana. Na bakongole pale bako natuua, donc banatuua sana. Banatuua sana, njo tuliona vile bakongole bako nakufa. Tunasema na vile tu tukamata mateka tunafika mwezi Masidi Kivu, njo tunapangana mimi na wandugu yetu, njo tunatoroka.
Ndiyo. Umetoka jua nini?
Na mie kutoka kule tulikuwa naishi maisha mabaya sana, ile maisha mabaya ya kudiscriminer watu bana bagua makabila, njo maana kuona ile njo niliongeaka na wenzetu, basi tukipanga ile ya kuchomoka na mpaka tuko hapa.
Ndiyo. Asante. Ujumbe gani umeweka kwa ajili ya wao ambao wamebakia huko kwa ile nani, kwa ile kundi ya Rebellion AFC M23? Ujumbe gani umeweka
Mungu asaidie na walinde. Pole sana.
kwa wale ambao wamebakia kule, wale wenzenu ambao wamebakia mwele mouvement AFC M23? Mnawaambia nini?
Wale wakongole wote wanawakia kule, Mungu awalinde na watafutishe njia nao ginzi wanaweza toka wanafika mu maisha yenye iko kamili. Hapana kuishi kule mpori kabisa, bakwe na akili kitibi, akili ya maana, kwani sie tumepona kuju tumefika mikono ya wakongole wenzetu hapa.
Ujumbe.
Ujumbe mimi natakia wa ndugu zangu wenye wanabaki kule, Mungu awasaidie watoke wapate njia ya kutoka kule kwa M23, wakuya kutane wa ndugu yao wa Kongomani hapa kwa nafasi kwenye tuko, na sie mnatupokelea salama. Hatukuwa najua kama tutafika hapa. Tunafika kabisa na wandugu wetu wanatuangalia, wafanye nguvu watoke pale, njia kabisa iko wazi.
Asante. Ujumbe.
Jumbe wale wenzetu wakongole wanabakia kule watoke, ndio,
Watoke jua nini?
watoke juu maisha mabaya wote, wale wakongole wenzetu wote kwa juu ile maisha yenyewe wanavivra iko maisha ya kibinadamu, wote watoke wakuye tuendeleshe kazi sa bakongole.
Sauti. Asante sana, na tunasema kwa jumla mujisikie huru, mujisikie huru sababu hii ni jeshi la PAPCO, chama cha ujengaji amani nchini Kongo ambayo inaongozwa na General Major Nyakiriba Matebura Daniel, naweza mnamsikiaka.
Merci.
Iko baze hapa Mwenga, imewapokea na haina budi ya kusema oh, itabaua itababeba huku na huku.
Kila mmoja ataenda ku destination ya kwake sawa gisi umefika na sawa gisi nia ya kila umoja. Jeshi la PAPCO ni jeshi ambao inatumika na umoja. Nyinyi Wakongomani, na hakuna kitu tunaweza tukafanya cha mbaya kwa ajili yenu. Nawaza kama tangu gisi mlipokelewa hakuna cha mbaya mweza tendewa, si ndio?
Hakuna.
Asante sana. Leo tulisema kama leo ni siku ya tano tariki 19 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2015. Tunawashukuru na tunashukuru wengine ambao wametusikia na ulimwengu mzima itakuwa inashuhudia jeshi la PAPCO Nyakiriba Matebura Daniel. Mimi ni msemaji Mkamba David. Asante.
This video is not for to promote any terrorist violence or hurting. Our purpose and target is to inform and to teach, not to hurt anyone wherever. And I repeat that we never made this video for to promote any terrorist or to promote violence or to promote any hurting. And our purpose and our goals is to inform and to teach, not to hurt anyone.